Amen.
Hallelujah.
Amen.
So in this particular morning,
So katika asubuhi hii nzuri
I'll try my best
nitajitahidi kadri ninavyoweza
under the guidance of the Holy Spirit
kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu kukushirikisha mambo hayo matatu ambayo yanaweza kuthibitisha
to share with you three things that are going to justify our image and our likeness to Him.
mfanano wetu na sura yetu kwake.
May I take you to the book of Hebrew
Naomba tuende moja kwa moja katika kitabu cha Waebrania.
as we read together the book of Hebrew,
Tusome pamoja kitabu cha Waebrania
the book of Hebrew, kitabu cha Waebrania, chapter 4,
sura ile ya 4
verse 12.
kuanzia mstari ule wa 12.
Kuanzia mstari wa 12. Amen. Hadi wa 13, si ndio? For the word of God is quick
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu,
and powerful and sharper than any two-edged sword,
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
piercing even to the dividing asunder out of soul and spirit,
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
and the joints and marrow,
na viungo na mafuta,
and is a discerner of the thoughts and in the intents of the heart, intents of heart.
tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Neither there any creature that is not manifest
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake.
in his sight, but all things are naked and open unto the eyes of him
Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake
with whom we have to do.
yeye aliye mambo yote.
Bwana asifiwe sana. So we just going to use the Bible, the Word of God, and we can see that this very Word of God, it is, I'll speak the Word of God and not my words, okay?
Nitaenda kuzungumza neno la Mungu, sio neno langu.
I will share from the Word of God and not mine. And this word is powerful.
Kwa hiyo nitakushirikisha wewe kutokea kwenye neno la Mungu, na neno hili lina nguvu sana.
It is able to guide us. It is able to guide us.
Linaweza kutuongoza sisi.
It is able to give us the true direction.
Neno linaweza kutupa mwongozo sahihi.
It can comfort us.
Linaweza kutufariji, linaweza kutupa furaha, linaweza kutufanya sisi wenye furaha,
It can give us joy. It can make us happy. It can answer and respond to all questions that we have.
linaweza kujibu maswali yote ambayo tumekuwa nayo.
In short, this word, because the word of God is powerful,
Kwa ufupi ni kwamba kwa kuwa neno la Mungu lina nguvu sana.
so it means we are interacting with the power of God in it.
Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunaingiliana na nguvu za Mungu ndani yake.
If we learn the word of God, that means we are learning the power of God.
Kwa hiyo ukikutana na neno la Mungu umekutana na nguvu ya Mungu.
In other words, it's like we are allowing the power of God to penetrate through us.
Kwa maneno mengine ni kwamba tunaruhusu nguvu ya Mungu kupita ndani yetu.
And the power of God is determined to transform lives.
Na nguvu ya Mungu inakusudia kubadilisha maisha yetu.
And it can give courage, confidence, and everything.
Na inaweza kutupa ujasiri katika kila jambo.
So we have learned from Genesis chapter 1, verse 26,
Tumekwisha kusoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26,
where we have learned that the human being were created in the image and in likeness of God.
ambapo tumeona kwamba mwanadamu aliumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
But we have seen also there are many questions human beings may continue asking.
Lakini pia tunaona kuna maswali mengi ambayo mwanadamu anaweza kuendelea kujiuliza.
And perhaps we can fail to get the answers.
Na wakati mwingine tunaweza tukashindwa kupata majibu.
But by the help of the Word of God, as we have seen, it is powerful
Lakini kwa msaada wa neno la Mungu, kama tulivyoona, lina nguvu
and it is the right power authority.
na lina mamlaka kamili.
It can guide us and it can manifest a lot of things which we want to know.
Linaweza kutuongoza na kutufunulia mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu.
So we may not hesitate that we are created in the image and in likeness of Him.
Kwa hiyo hatuwezi kusita kusema kwamba tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
We may declare that we are created in the image of God.
Tunaweza kutamka kwa sauti kwamba tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
We can get out and speak boldly that I am created in the image of God.
Tunaweza kutoka nje kwa ujasiri na kusema tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
Someone may point to him that I'm created in the image of God.
Kila mmoja anaweza kusema kwamba nimeumbwa katika mfano wa Mungu.
In the other words, you can say, I am the representation of God on earth.
Kwa maneno mengine anaweza kusema mimi ni mwakilishi wa Mungu duniani.
I am his ambassador.
Mimi ni balozi wake.
I am here for him.
Mimi niko hapa kwa niaba yake.
I was brought here for a purpose.
Nimeletwa hapa kwa kusudi.
And they have come with his love.
Na nimekuja na upendo wake.
And the Lord loves me all.
Na Mungu ananipenda pia.
God loves me forever.
Mungu ananipenda milele.
God loves you the way you are.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God loves you the way you are.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
God is contented with you.
Mungu anakupenda jinsi ulivyo.
When he looks at you, God becomes more happy.
Mungu akikuangalia, Mungu anafurahi.
Because it's like he sees himself in the mirror.
Kwa sababu akikuona anajiona yeye kwenye kioo.
Although we differ, we are here, others are female, others are male, but still God is saying that I am like that one and this is like me.
Pamoja na kwamba tuko hapa tuna jinsia tofauti wa kike na wa kiume, lakini Mungu akikuangalia anasema huyo ndio mimi.
If I were you, I could shout hallelujah.
Ningepiga kelele haleluya.
I could shout hallelujah. Clap to him, hallelujah. It is very amazing. It is very impressive to learn that we are created after the image of God.
Inafurahisha sana kujifunza kwamba tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu.
And sometimes I wonder, I ask myself,
Na wakati mwingine nashangaa, najiuliza maswali mwenyewe kwamba tukifika mbinguni
we will look at God and we look at ourselves.
tutamwangalia Mungu na tutajiangalia sisi.
I will look at my neighbor and I'll try to compare if my neighbor would resemble with him.
Nitaangalia jirani zangu, nitajaribu kulinganisha kama marafiki yangu watafanana na Mungu.
But anyway, these are just my opinion.
Lakini haya ni maoni yangu tu.
But I believe when we reach in heaven,
Lakini naamini tukifika mbinguni, Biblia inasema
the Bible tells us we shall all made the same, and we shall look like him.
kwamba wote tutafanana. Wote tutafananishwa na yeye.
We shall shine like him.
Tutang'aa kama yeye.
We shall shine before him.
Tutang'aa mbele zake.
Jesus will be shining before us, and he will be calling us, come here.
Tutang'aa na Yesu atang'aa. Atatuita anasema njooni wanangu.
Because of the joy which will be in heaven, there will be no time of checking the face of your neighbor and beginning making comparison if it's resembling with God.
Kwa sababu ya furaha itakayokuwa mbinguni, hakutakuwa hakuna kuchoka. Kila mmoja atakuwa anamwangalia jirani yake na kulinganisha kama unafanana na jirani yako.
We shall be worshiping.
Tutakuwa tukiabudu.
We shall be saying hallelujah.
Tutakuwa tukisema haleluya.
Others will be lying down. Others will be standing up.
Kila mmoja atakuwa anasimama.
People will be shouting with the joy.
Watu tutakuwa tunapiga kelele.
It's like human being was made, or human being is a representation of a reality.
Mwanadamu ameumbwa au mwanadamu anamwakilisha. Ni uhalisia au ni uwakilisho wa uhalisia.
It is a representation of a reality.
Ni uwakilisho wa uhalisia.
It's representing a little thing.
Anawakilisha kitu halisi.
When you do, wherever you go, wherever you eat, you just know I'm representing God.
Kwa hiyo popote unapoenda, ukikaa, ukila, lakini unapaswa kujua kwamba wewe unamwakilisha Mungu.
Let me make it this way.
Labda ngoja nikwambie hichi.
Let me make it this way.
Labda nizungumze kwa namna hii.
There are some nations, they send the ambassadors outside
Kuna baadhi ya mataifa ambayo huwa wanatuma mabalozi katika nchi zao
to represent them in other foreign countries.
kuwawakilisha katika nchi mbalimbali.
And the ambassador who is sent there,
Na balozi anayetuma kutoka katika nchi husika
he's supposed to represent the interest of the country
anapaswa kuwakilisha mahitaji na vipaumbele vya nchi ambayo ametoka.
so that the native country, the new country where he's receiving him, hosting him,
Kwa hiyo ile nchi inayompokea balozi
may learn something from him about his country.
inapaswa kujifunza mambo kupitia yeye ambayo yanayohusu ile nchi aliyotoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the people, if they want to know anything, they will come to him, they will ask him.
Kwa hiyo kama watu wanataka kujua chochote kuhusu nchi ambayo ametoka, wataenda kwake na kumuuliza yeye.
And this person will tell them more about his country.
Na huyu balozi atawaambia kila kitu kuhusu nchi yake.
About food, he will tell us in our home, we eat this, we eat that.
Atawaeleza kwamba kuhusu chakula kwenye nchi yetu tunakula hivi na tunakula hivi.
We eat this, we don't eat that.
Tunakula hichi hichi hatuli.
Because he's representing the country.
Kwa sababu anaiwakilisha nchi yake.
And that native country, the country that has received him, the host country,
Na ile nchi iliyompokea, wale wa nchi ya ugeni
will learn more about his country through him.
watajifunza mengi kuhusu nchi yake kupitia yeye balozi.
If that person is convincing them They will also be convinced with his country.
Kama yule mtu kama Shawishi. Na wenyewe pia basi watashawishika na nchi yake.
If that person is abusing them, they will also know that the country is abusing us.
Kama yule mtu akiwatukana, basi atasema na nchi ile inatutukana.
Whatever statement that person gives,
Maelezo yote ambayo yule balozi atayatoa
it is interpreted that the country which sent him is the one has done that.
inatafsirika kwamba ni nchi yake ndio imeyatoa.
If he's living a life which is impressing everybody,
Kama anaishi maisha yenye mvuto yule balozi,
it means the hot country will know that even that country is also in that way.
kwa hiyo nchi iliyompokea itajua kwamba hata nchi anayotoka huyu balozi wanaishi hivi.
If that person, he goes, he wants to do terrorism,
Kama huyu yule balozi akianza kufanya ugaidi,
the country will know that all the countries coming from, they are also terrorists.
basi nchi iliyompokea itajua hawa wote ni magaidi kule.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are here to represent him.
Na sisi tuko hapa kumwakilisha Mungu.
We are here to represent God.
Na sisi tuko hapa kumwakilisha Mungu.
We are here to represent him.
Na sisi tuko hapa kumwakilisha Mungu.
What we say, what we do,
Kile tunachosema sisi, kile tunachofanya,
how we dance.
jinsi tunavyocheza, haleluya, vile tunavyoomba.
Hallelujah. Whatever we pray. There are people, their work is murdering.
Kuna watu kazi yao ni mauaji tu.
It's just killing people.
Kuna watu kazi yao ni kuua watu.
Just shooting anyone.
Kazi yao tu ni kutukana watu.
God doesn't want someone to shoot others wrong.
Lakini Mungu hataki watu wanaotupia maneno wengine.
Because he's the only person
Kwa sababu wewe ni mtu pekee.
who can judge others.
Kwa sababu Mungu ndiye atakayekuja kutuhukumu sisi.
He's the only one.
Mtu anaweza kukuhukumu.
We are the representative of God,
Sisi ni wawakilishi wa Mungu.
created in his image.
Tumeumbwa katika mfano wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Born and created in the image of who? God.
Umeumbwa wewe katika sura na mfano wa Mungu.
You will go anywhere to represent him.
Unaweza ukaenda popote kumwakilisha yeye.
You live in a village, you live in a town, you'll go in a big cloud, you'll go in a big group of people, in a small group of people,
Hata ukiishi kijijini, ukiishi mjini, utaenda kwenye miji mikubwa, hata kama ikiwa ni kwenye makundi madogo madogo ya watu, ukienda huko basi unamwakilisha yeye.
but you'll be representing him. And because of that, God is happy with you.
Na kwa sababu hiyo Mungu anakufurahia.
God is happy with you.
Mungu anakufurahia wewe.
God is happy with you.
Mungu anakufurahia wewe.
Piga Yesu makofi.
Clap the hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Clap the hand to Jesus.
The composition of human being.
Jambo la kwanza linalowakilisha au linalothibitisha ufanano wetu na Mungu ni jinsi ambavyo ile asili yetu na jinsi ambavyo tumeumbwa.
The nature and our composition, our nature and the composition.
Asili na vile vitu ambavyo viko ndani yetu.
God
Mungu
has no body.
hana mwili.
God has no body.
Mungu hana mwili.
God is the spirit.
Mungu ni roho.
If we read the book from John chapter 4, verse 24,
Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24,
if you can read from John chapter 4, verse 24,
kama ukisoma pale Yohana sura ya 4 mstari wa 24,
if you can read it, it is good. If you have reached there, you can read.
kama tukisoma pale itakuwa vizuri. Kama utafika pale tukisoma itakuwa vizuri.
Yes. Yes.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24.
Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye
God is the spirit. And that they worship him must
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
worship him in spirit and truth. Hallelujah.
Haleluya.
If we say that we are created in the image of God,
Tunaposema kwamba tuliumbwa katika mfano wa Mungu,
it is true that we are created in the image and in his likeness.
ni kweli kabisa kwamba tuliumbwa katika sura na mfano wake.
But something that we have to comprehend, God has no body.
Lakini jambo ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba Mungu hana mwili.
God has no body.
Mungu hana mwili.
Just God is the spirit.
Mungu yeye ni roho.
God exists as a spirit only.
Mungu anaishi kama roho tu.
And because God exists as a spirit,
Na kwa sababu Mungu anaishi kama roho, ndio
that's why he's everywhere.
maana yuko kila mahali.
You go in Congo, you see hear about God.
Ukienda Kongo utamuona Mungu.
You go in America, you will hear about him.
Ukienda Marekani utasikia kuhusu yeye.
You come in Africa, you hear about him.
Unaweza kuwa Afrika ukasikia kuhusu yeye.
Anything which exists in the flesh
Chochote ambacho kinaishi katika mwili kina ukomo.
is limited. Is limited.
Kina ukomo.
It is not available anywhere.
Hakipatikani kila mahali.
It is impossible to be everywhere.
Sio rahisi Kitu ambacho kwenye mwili kupatikana kila mahali.
One person cannot be at two different places at the same time.
Mtu aliye katika mwili hawezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja.
There is no one who can be at the church right now and at the same time can be in the market.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa hapa kwamba hapa yuko kanisani wakati huo pia awepo sokoni.
Why?
Kwa nini?
Because we are in the flesh.
Kwa sababu sisi tumeuvaa mwili.
Because we are in the flesh, we are limited.
Kwa sababu kwa kuwa sisi ni mwili, basi tuna ukomo.
We are limited.
Sisi tuna ukomo.
So for that particular reason, God is not a living creature like as we see, as we know.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo, Mungu sio kiumbe mwenye mwili kama sisi.
He's not having a body like we have.
Mungu hana mwili kama tulionao.
God is just a spirit.
Mungu yeye ni roho.
And because he's in a spirit, you've got him everywhere.
Na kwa sababu ni roho, utampata kila mahali.
You'll hear about him everywhere.
Utasikia kuhusu yeye kila mahali.
Every nation, they call him upon him.
Mataifa yote yanamuita yeye.
There might be difference of names, but still they point to the same living creature.
Inaweza kawa ni labda majina tofauti, lakini bado wote wana maana ya kiumbe huyo tu.
They may think that they're worshiping the one we are talking about.
Yaani wote watakuwa na muabudu tu Mungu